Tuna ugeni umetoka Canada kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Ka ankali kamefika mjini.
Ndiyo.
Inasema Rakimia.
Rakimu. Mm.
Kwa nini Jux hakwenda mpaka mtoto kaletewa huku?
Mm.
Shida ni nini?
Alinyimwa visa. Alikosa visa Canada. Kwa wakati huu labda ni Mwase Juma Jux. Juma Jux bwana amekuwa mgumu kidogo kutoa ushirikiano na wanahabari. Mimi naomba nimkumbushe kwamba ndio sisi tulikuwa tunampaisha huko. Ma Nigeria wanamuona yes. Tuna ilo wetu anaitwa Juma Jux. Sasa asitubane bane, sisi wanahabari kazi yetu tunataka tupate habari zake. Yaani hilo ndio jukumu letu sisi. Hatutaki kingine zaidi ya kutaka kupata habari zake. So afungue milango tufahamu habari zake nyingi na nyingi. Mimi nilipata kwa ugumu sana taarifa kwamba ni kweli amenyimwa visa na Priscilla ikabidi aje hapa na mtoto, na nasikia kuna trip pia ya kwenda Nigeria. Lakini Juma na familia yake wamekuwa wanafunga sana milango kwa ambea, wanafunga milango sana kwa waandishi wa habari. Naam.
Okay, hapo hapo kwa Jux nilikuwa napitia comment nikaona comment nyingi zinasema kwamba ni kama sasa hivi Jux amepunguza kumposti mke wake Instagram. Kuna fununu chochote kile?
Hamna lolote. Wanalea wale.
Mimi nataka nikurudishe kwa Nandy na Faima, kwa maana hapa kati ukaribu, urafiki, ushoga umeisha kabisa.
Ndio.
Kama tunakumbuka vizuri, Nandy ndiye aliyehusika kumpatanisha inavyosemekana Faima pamoja na Paula, lakini inakuwaje yeye anashindwa kupatana na rafiki yake mpaka wanagombana na kublokiana eh?
Ni wivu wa mapenzi, ni wivu wa mapenzi. Kuna maneno alipelekewa na Faima, Nandy naye akachukulia vile anavyojua. Kwa hiyo wakapishana, ikafikia mahali mpaka wakavunja urafiki wao. Lakini niwakumbushe tena bado wasichana wadogo nafasi wanayo, embu watulie wafanye mambo yao vizuri. Ndio.
Sawa, mi lala kwangu ila hapa la mwisho. Dada yetu Jessica kitambaa cheupe sasa hivi kachachuka. Sasa hivi yani sio Jessica yule ambaye pia mara nyingi tulikuwa tunamtambua.
Ndio.
Hii yote ya kuchachuka, mara wakati mwingine tunamuona vacation, mara tokea kitambaa cheupe kapiga dress ambazo watu kumtarajia na nini, ni vile ambapo pia anamuonyesha ex ama kashindwa kumove on.
Jessica heka heka zake na Mama Dangote, kumradhi.
Ma no.
Jessica heka heka zake na Mama Mobeto tumezishuhudia. Ehe, yule aliyekuwa bwana wa Jessica tumemuona akiwa na Mama Mobeto. So kinachoendelea ni kwamba Jessica anajaribu kuirudisha furaha yake, huku Mama Mobeto akiwa anaendelea kulienzi penzi lake. Wewe unadhani hapo kati kuna nini? Na ukizungumza na Jessica, nishawahi kufanya naye mahojiano, anasema kwamba bado ana mahusiano mazuri na yule bwana kwa sababu wamezaa watoto. Nilichokigundua, bado mahusiano kwa Jessica na yule bwana yanaendelea. Bado Mama Dangote yupo na yule bwana.
Sio Mama Dangote.
Mmeshanielewa basi. I
Mama Mobeto.
Mobeto.
miss you Mama Dangote.
Bwana bwana.
Mama Mobeto.
Kwa sauti yako
Yes.
Okay, Mai, hamu.
mama. Si
Ndio.
kweli na umbea wako wote umeshindwa kumgundua mpenzi wa Jessica wa sasa hivi?
Nimetumiwa picha moja.
Maana alienda naye vacation kwenye mbuga za wanyama kule.
Nimetumiwa picha moja nikaambiwa huyu ameshaachana. Sasa sijajua kwamba bado wanaendelea na ndio huyo huyo maji ya kunde hivi. Mkaka na rangi yake na mwili wake, mashallah. Mimi naendelea kuwakumbusha wanawake wenzangu, mna watoto majumbani, mnatakiwa mjiheshimu. Mmemaliza mahusiano, mnaanzisha mapya, endeleeni kutengeneza, muyaboreshe, mbaki na heshima zenu, kwa sababu wengi wenu mnatazamwa na wanawake wengi, wengi wenu vioo vya jamii, kwa hiyo msije mkateleza.
Lakini Mama Hamisa kweli ameshindwa kupata mzee mwenzake.
Hilo ni swali zuri. Inategemea na historia yake. Historia yake sio kuwa na wazee wenzake. Tumwache mama. Tumwache mama Hamisa,
Tumwache.
Okay, kuna hili hapa official naye yuko Dubai kwenye birthday yake, tunaona kuna midola tu inamwaga.
tumtunzie heshima yake.
Watu wanajiuliza kwamba ni huyu huyu mpaka Bridge ndo anampa hizo hela zote au kuna mwingine?
Mwacheni Nai jamani, mwenyewe ameenda kufurahi. Nai ni mmoja kati ya warembo ambao wanajituma, wana haso na usitake kujua wanapata wapi pesa. Though ni mfanya biashara. Yeah. Kuna wakati wanawake aina kama ile tuwape nafasi tu watuonyeshe nini ambacho wamejaliwa. Kwa yeye kuwa na Pacome ni wazi dhahiri shairi yuko na Pacome. Wengi kadhaa wanatajwa. Lakini sisi tumemuona Pacome. Wacha tubaki hapo kwa Pacome.
Okay, kwa Posh naye anatuonyesha mikono, tuna mguu.
Kwani wewe Waposhi umjui?
Ah, hapana, hapana.
Unamjua? Unamjua?
Si usiki bwana.
Unamjua.
Sijui chochote.
Unamjua.
Si ndio maana nimekuuliza.
Si yule kaka?
Kaka gani?
Yule.
Yupi?
Si yule. Anayeombaga?
Mi nataka nikurudishe bado kwa Nandy na Faima, maana kuna vingi natamani kufahamu hapo.
Ndio.
Tukitazama ukaribu wao na jinsi mambo yalivyotokea, kuna wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili. Ni kweli Rita ndio sababu? Na kama Rita ndio sababu, kwa nini Rita aliweka hadharani kwamba yeye hamfahamu kabisa Billnass, hata kuonana naye face to face hajawahi?
Wewe.
Na kaomba haya mambo yasiyopostiwe.
Amezungumza hivyo na kaomba mambo yasiendelee kabisa. Amezungumza hivyo na Juma Lokole kama sikosei.
Na kaomba sijui kitu gani cha ndani ambacho alikuwa hataki kiende mitandaoni.
Kama ameomba tumuoneeni huruma, anajua madhara yake. Tumsikilizeni.
Lakini anamfahamu kwa kumtazama na kashawahi kumuona.
Ukimjumlisha na Fahima, yule si alikuwa mteja wa Fahima.
Yeah, okay.
Nakumbuka wakati na ni rafiki pia wa Fahima. Na Rita mara kadhaa ameonekana akionekana mseksi dukani kwa Fahima. Cheza vizuri, watu wakawa wanamwambia wewe atakuchukulia Rayvanny huyo, kumbe mwenyewe Rita ana target yake nyingine.
Okay.
Alafu ni mabinti wadogo bado
Binti mganga wake sio muongo yule.
Unaweza ukasema lakini bado mdogo, mwacheni.
Okay.
Mwacheni Rita, ni binti mdogo, bado anahitaji nafasi.
Ukute kuna ukweli hapo, ukute kuna ukweli ambao alishawahi kumwambia Faima na ndio maana Faima akapeleka kwa rafiki yake. Alishindwa kabisa kuliweka kifuani. Unasema friji la Faima ni bovu.
Ukweli upo.
Okay.
Kuna kile ambacho na nadhani Rita anachokifanya ni kujaribu kujitunzia yeye heshima yake, amtunzie pia Nenga heshima yake, na ni jambo zuri.
Okay.
Kama ameomba, jamani, tumuache, kwa sababu Nenga naye lazima aheshimiwe. Yule ni mume wa mtu.
Ana familia.
Wasanii nao wana comment kwenye mitandao, wanasema dada yetu Maimartha umeshazeka, umbea waachie wakina Juma Lokole.
Msanii gani nikupe faili lake huyo? Nitajie.
Mbona faili lake?
Au ni wewe?
Sio mimi, naona kwenye comment kwenye peji yako anasema ufanani.
Hapana. Mi naona wewe. Mi naona wewe.
Sio mimi dada yangu.
Wewe niambie.
Mimi na we damu damu.
Wewe hebu niambie. Nimemzaa Nyerere mimi, baba yetu wa taifa. Nimemzaa baba yetu Mheshimiwa Karume. Nimemzaa nani?
Kwani wewe na Khadija Kopa nani mkubwa?
Nimezaa mwendo kasi mie. Mimi mtoto mdogo hata miaka 40 sina.
Wacha.
Aswa. Ndio.
Kwa hiyo wewe na Rashida wewe mdogo.
Sasa usinilinganishe. Si unaona mambo yangu? Wewe mwenyewe nilivyo.
Uko sexy.
Mimi sijui. Ila tu jua mimi mke wa mtu.
Tunalijua hilo dada Mai.
Ndio, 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 ndio.
Okay, Mai, hili hapa nisipolizungumza mashabiki wanaweza wasijisikie vizuri kwa sababu limetokea kama wiki mbili hivi au tatu zilizopita, lakini lazima nikuulize, kuna hili la ndoa ya Ally Kamwe kuvunjika, ndugu yangu.
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio.
Ni kweli ndoa haipo?
Kweli. Na yule binti tayari amesharudi kwao, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi handsome boy wetu wa Yanga Ally Kamwe. Lakini yaliyotokea ni hayo, ni ukweli, mambo kwa ushahidi. Nikazungumza na mzee Kamwe, binti kasharudi kwao.
Sasa watu wanajiuliza sababu nini, kwa sababu ndoa Fika kama mwezi sijui wiki 3 hivi.
Yeye Ally Kamwe hana neno. Sababu si unajua tena nyinyi kaka zetu, wakati mwingine mnaenda kutuchagulia mawifi bado hawajakomaa. Unajua mtu kama Ally Kamwe ni kijana mwenye mshike mshike, anasimamia timu yenye mashabiki ya mamilioni. Kwa hiyo lazima apate mwanamke ambaye ni msikivu, mwanamke ambaye hata Ally Kamwe akinyosha kidole akamwelekeza anaelewa. Kwa hiyo inaonekana alipendwa mpaka akapendwa tena tena, hata yale maelekezo alikuwa anayatoa ndani ya nyumba yule binti akawa hayasikii. Kwa hili Ally Kamwe hana neno. Ally Kamwe hana neno.
Talaka ngapi? Zote tatu.
Ngoma isambe.
Kwa maana arudi tena.
Tusicheke, tusicheke kwa sababu jambo kama hili lina maumivu kwenye familia, lina maumivu pande zote mbili.
Sio kusikitika.
Gharama zilizotumika, muda uliotumika, tayari mtu kama Kamwe alishatulia. Wewe fikiria mtu warembo walivyojaa Yanga, walivyo wazuri, lakini akaenda kumchagua yule dada. Alimaanisha. Kwa hiyo nimpe pole pia Kamwe, nimpe pole sana.
Wakaribishe na wateja wako sasa waje kuungisha, sio umbea tu.
Waje. Yaani hapa umbea mpaka asubuhi, lakini hatukeshi.
Okay.
Mambo kwa ushahidi.
Nashukuru sana bwana.
Okay, nikurudishe kidogo hapo.
Nirudishe.
Kuna maneno nasema Ali ndo ameachwa. Wewe unasema yeye ndo kaacha.
Alikaacha wewe. Alikaacha. Sio nataka ukweli? Alikaacha.
Sasa watu wanauliza pale Yanga kuna shida gani? Kwa sababu hata yule Abla nani Abdulrazak naye ndoa yake naye iliisha hivyo hivyo.
Abdulrazak.
Wote alafu wameacha. Wale majamaa miamba. Wale majamaa Ally Kamwe na Alwatan miamba na Ngai. Wote wameacha.
Miamba na
Na Ngai, yani miamba yangu. Wameacha wote. Wote wameacha. I am telling you the truth. Ndio.
mambo ya kinge tena. I am.
Kuna hili lingine nimelikumbuka.
Ndio.
Kuna Dori kama mnamfahamu na rafiki yake BFF wake walihojiwa akaanza kulia maskini ya Mungu.
Ndio.
Sasa watu wanajiuliza shida ni nini, mbona nalia wakati urafiki tu umeisha?
Wale Dori na mwenzie Diva. Wale bwana inasemekana Ndaro alifanya namna.
Huyu mchekeshaji.
Ndaro huyu alifanya namna na ndio aliyewagombanisha. Amewagombanisha ntinti. Kuna wakati waliwahi kugombana, wakarudiana urafiki. Wakagombana tena, wakarudiana. This time Ndaro ndio kaja kuwasambaratisha kabisa. Lakini tusimpe lawama Ndaro. Ndaro ni kijana mdogo, bado ana vision yake. Mimi nadhani wasichana haya magomvi yao wasitafute visingizio. Wakae, waseti vizuri mambo yao, waishi vizuri.
Si tuseme asante sana.
You are welcome guys.